Na kwa sababu ya yote ambayo tumeyasikia hapa, naomba kina baba muwe mkitangaza msimamo mapema, musije mkatupasua roho sisi kama kina mama wakati huu wa huzuni. Msimamo kutangaza mapema ni vizuri, ndio hata sisi tujipange, tusije tukaweza kushikwa na mshtuko wa roho. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi wa wengi, kiongozi ambaye ni kipenzi cha Wakenya. Mheshimiwa Mama Ida ambaye umetulelea baba yetu kipenzi. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kiongozi mwadilifu, mpenda amani. Mheshimiwa Mudavadi akiwa pale, kiongozi ambaye hata yeye anaangalia Kenya iwe pamoja. Mheshimiwa Wetangula, kiongozi ambaye pia anajiunga na wenzake katika kuunganisha Kenya. Viongozi wengine wote walioko hapa na pia familia ya mwenda zake shujaa Ken Okoth pamoja na bibi yake na ndugu zake. Kwa niaba yangu na niaba ya wabunge wenzangu, haswa kina mama, na pia niaba ya gavana Mheshimiwa Ali Hassan Joho ambaye hataweza kuwa na sisi leo kwa sababu yuko safari kule Amerika, lakini kwa hakika anahuzunika pamoja na sisi. Nataka niseme Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tulitoka kwa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu ni marejeo. Na pia Qurani inatuambia kullu nafsi daikatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kwa hakika ni huzuni na kwa hakika ni masikitiko leo kumpoteza shujaa Ken, kiongozi shupavu, kiongozi mwenye maono, kiongozi mtumishi. Nimeangalia wasifa wake nikatoa machozi kuona jinsi alivyobeba mayatima katika mambo ya elimu, jinsi alivyobeba wajane katika kuangalia maisha yao, jinsi alivyobeba vijana pamoja na kina mama katika Kibra na pia sehemu zingine za Kenya. Nataka niseme Ken alikuwa kielelezo cha jamii, haswa vijana. Ken alikuwa shujaa katika chama changu cha Chungwa. Nilimjua nikiwa katika chama cha Chungwa na alikuwa kiongozi mkweli. Wakati wa mikutano yetu ya chama, Ken angeweza kuinua mkono na aweze kuchangia mada na kuongea kiuadilifu, kutoa an honest opinion bila kuangalia hili ama lile. Kwa hakika tutakosa tabasamu lako Mheshimiwa Ken, na Mungu kajua wewe ni mtu mcheshi mwenye tabasamu na kuweza kukupa mwanya. Mwanya huu tutaukosa na tabasamu hili tutalikosa. Tunajua kwa hakika panapoondoka jino hapakosi pengo, lakini tunamuomba Manani atupe Ken mbadala kupitia chama chetu cha Chungwa, aendeleze zile risala zake na zile hatua zake za kujenga jamii ya Kibra. Tunajua matatizo aliyokuwa nayo na janga alilolipata. We need to understand, all of us as Kenyans, cancer is a monster. Cancer is a killer. Cancer is a common enemy to all of us. It is high time tuache mazungumzo mengi, tuangalie matendo, tuweze kuhakikisha we have centers in the old region, zile nane za kitambo, as a short term strategy. Alafu tuweze kuwa na zile centers katika 47 county as a long term, kwa sababu hili janga sasa si janga la kuzungumziwa tu, ni janga la kushughulikiwa sote. We need to fight cancer. We need to ensure that we kill the cancer we are talking about. Nataka niseme to my brother Ken, you have fought a good fight. You have finished the race. Let your soul rest in peace. Amina.